Shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mama Samia ametuwezesha leo kuwa hapa, ameweza kutoa fedha nyingine tena, maana katika mkoa wetu ametoa mwaka jana shule mpya, mwaka huu tena ameendelea na shule mpya. Sasa mama hachoki kufungua kapu na kutoa fedha. Mwaka huu ametuongezea fedha. Mwaka jana wakati tunajenga shule ya Lunyani, mradi wa SEQUIP tulipewa milioni 470. Mwaka huu amepandisha dau, akaona watu wamelialia wengi, hela hazitoshi, hela hazitoshi, ongeza kidogo. Mama anasikia sana. Ametoa mia ngapi hapa? Mmemsikia mkuu wa shule? 583 ndio zimeenda kuwekezwa hapa. Hiyo ndio fedha ambayo imetoka, bahati nzuri imekuja kuangukia hapa kata ya Makowo katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Njombe hoye! Njombe safi! Makofi mengi kwa Njombe. Tumemsikia mwalimu anavyosema kwamba tunashukuru sana, watoto hawana haja ya kutembea mwendo mrefu sana kwenda kutafuta elimu. Shule imekuja jirani. Kwa halmashauri yetu ya Njombe sasa hivi tunatimiza ile sera ya elimu ya kwamba kila kata iwe na sekondari, ile kuita sekondari za kata. Sasa sekondari za kata zimetimia katika halmashauri ya Njombe mji. Hilo ni jambo jema sana na ni kubwa sana ambalo tunatakiwa kumshukuru sana rais wetu kutuwezesha kufika hapa. Na mimi nikiwa kiongozi katika mkoa wa Njombe ninashukuru kwamba napata ahueni, wanafunzi najua wanaenda wanakuwa salama. Hizi shule zinaitwa shule salama za sekondari. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa katika usalama zaidi, karibu zaidi na familia na makazi ya vijiji vyenu. Naambiwa hapa katika shule ya Makowo inahudumia vijiji vitatu. Kwa hiyo shule za msingi tatu zilizopo katika vijiji vyetu vitatu, wote mliofaulu vizuri, na nyinyi ndio mliofaulu, si ndio eh? Ndio mmeweza kufika hapa. Nilikuwa naangalia zile takwimu za ufaulu. Njombe mji ufaulu umeongezeka kutoka mwaka jana asilimia 89.7. Mwaka huu ufaulu kwenu nyinyi umefikia asilimia 92.6. Tupige. Mwalimu anafanya kazi nzuri shuleni ya kuwasimamia, ya kuwafundisha watoto. Tunawaombeni muwasikilize walimu. Sawa jamani? Msingewasikiliza walimu, msingeweza kufaulu mkafika hapa leo kidato cha kwanza. Sasa tunachotaka, yani nyinyi kwa umoja wenu wote muhakikishe kwamba mnaweka lengo, tutafaulu vizuri na tutamaliza form 4 without fail na number 1. Sawa jamani? Inawezekana, nawaambia mimi. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Kwa hiyo tukiwa na utulivu, tukawa na nidhamu nzuri hapa shuleni, majengo mazuri kama hizi facility tumewekewa, hamwezi kushindwa. Yaani ninaamini watoto wote humu ndani mnaenda kutoka vizuri. Kwanza mmeshafaulu vizuri kutoka shule ya msingi. Sasa hivi twende tushikane mikono, tusome kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri mpaka form 4 tunatoka vizuri. Sawa wanangu? Kabisa, tujitahidi kwa hilo. Malengo yetu ya mkoa ni kuhakikisha kwamba huu ufaulu unaenda juu zaidi. Majengo ambayo yamejengwa hapa yameboreka zaidi. Kwanza nyie mna bahati, kata hii ndio ya mwisho kupata sekondari, lakini sasa mmepata kwa viwango bora zaidi. Shule imetimia, maabara zote tatu ziko pale. Sasa hivi ni hatua ya ukamilishaji tu, lakini ujenzi tayari umekamilika. Majengo yote hapa yameshapauliwa, yote yameshapigwa rangi, Yani anafanywa finishing machache, lakini madarasa 8 yote yamemalizika na mpo tayari mnayatumia.